Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie. Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie, na maasi tuliyoyachuma, Ya Rabbi tughfirie. Ya Allah, tunakuomba tusamehe dhambi zetu. Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie, na maasi tuliyoyachuma sikie tu kwa wema wako. Endelea kufuatilia Firdaus TV hapa hapa katika vipindi tofauti tofauti vya kheri. Kumbuka, wakati sahihi ni wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhukum fillah Talib. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati sahihi.
Firdaus Al-Kadri, jambo la iftar ambayo limefanyika hapa shule ya St. Matthew huku Vikindu, jambo kubwa, jambo la baraka, jambo la sawabu limemalizika rasmi. Je, kauli yako ni ipi sasa baada ya shughuli nzima kutamatika na watu kuenjoy kile ambacho wamekiona katika shughuli nzima?
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Waheshimiwa mnamtizama Waislamu na ambao mjawa Waislamu na waamkieni maamkizi ya amani, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Kwa hakika shughuli imekuwa kubwa, kwa hakika shughuli imefanyika. Waheshimiwa wazazi pia ambao hamjajaliwa kuhudhuria, hakika tumewawakilisheni vyema. Leo ni siku maalum ambayo shule yetu hii ya St. Matthew leo tarehe 8 tarehe 18 ya mwezi wa 3 2026.
Ndio.
Shule hii ya St. Matthew kama ilivyokuwa utaratibu wake kila mwaka mwezi mtukufu wa Ramadhani huwa inaandaa event ya iftar.
Ndio.
Iftar hiyo inajumuisha makundi yafuatayo: mayatima, wajane, maskini wasiokuwa na uwezo, misikiti ya jirani na waumini wote kwa pamoja kwa ajili ya event ya iftari. Mashallah, ni iftari ambayo hakika mwaka huu imekuwa kubwa zaidi. Tumeweza kushiriki na vituo zaidi ya 7 vya mayatima, lakini pia na wajane takriban 150 na wazee takriban 100. Hakika shughuli imekuwa kubwa misikiti yote ya kata hii ambayo shule hii ipo ya St. Matthew, kata hii ya Mwandege, Kipala mpakani. Hakika shughuli imefanyika. Mkurugenzi wa shule hii Bwana Peter Mtembe ameandaa iftari, watu wamepata iftari mpaka nyingine zimebebwa.
Kuna jambo limewashangaza watu.
Ndio.
Maana watu wengi wakisikia neno Saint Matthew wanajua ni Mtakatifu Matthew kama jina lake linavyoeleza.
Matthew Ndio.
Lakini watu wameshangaa kuona kuna msikiti, kuna sehemu pa kuswalia kwa Waislamu, pia kuna wafunzi wa Kiislamu ambao wapo katika shule hii.
Ndio.
Labda unaweza kueleza nini kwa wageni ambao walifika hapa, lakini pia kwa watu ambao wako majumbani huko wangependa kujua nini ambacho kipo St. Matthew kuweza kujumlisha na Waislamu kwenye shule hii.
Waliwahi kusikika wazungu wakisema kwamba don't judge the book, nini kinafuata? Kwamba usije ukakiangalia kitu kijuujuu. Lakini Waswahili wa Kizalamu wakasema neno la kuambiwa changanya na la kwako. Nini nakusudia kusema? Hii shule ya St. Matthew wengi hasa hata mimi binafsi mwanzo nasikia jina hili, sikufichi, nilikuwa najua ni shule ya Kristo. Huu ni mwaka wangu wa 3 wa 4 nahudhuria event hii ya iftari. Lakini pia niko jirani sana na skuli hii, nimekuwa mwenye kuja sana, ambacho wengi kimwashtua hasa waliohudhuria, Waislamu ni wengi kuliko Wakristo.
Ndio.
Lakini shule hii haina ubaguzi. Wakristo wanafanya ibada zao, Waislamu imetengwa sehemu maalum, hakifanyiki chochote ila inafanyika ibada ya swala 5. Na Idi ya mwaka huu 2026 inaswaliwa hapo, wanafunzi hawatakuwa likizo. Hivi watu kama hawa tu wanenee baraka ya aina gani? Akasema aljazau lihsani illa alihsan, Je, hakuwa mtu anayekufanyia mazuri ujue sisi kuna kitu mnakuita ku appreciate. Yani wengi hasa hatuna hili. Kuunga mkono. Tizama, yani shule hii jina ni la Kristo, lakini yanayofanyika humu hakuna ubaguzi. Mtoto wako akiwa ni wa kuvaa juba, akija humu anavaa juba. Wana slogan yao inasema elimu, malezi na usalama. Kwa ukimleta mtoto wako atapata elimu. Ukimleta mtoto wako atapata malezi yaliyokuwa ni mema, akhlaki zile, tabia. Leo rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan analia kuhusu masuala ya maadili. Waziri wa maadili nani, Dr. Gwajima analizungumzia hivi swala la maadili. Lakini pia mufti wetu wa Tanzania analizungumzia swala zima la nini? La maadili. Tizama watoto ukija humu namna wanavyokusalimia. Shekhe, mimi Mnyamwezi, sisi Wanyamwezi watu wa bara kwenye kusalimia na huwa tuna chuchumaa kidogo. Mimi nimeona ni mara yangu ya kwanza, yani watoto wa hapa hakusalimii huku amesimama good evening, yani anainama kidogo good evening. Subhanallah. Ukimleta mtoto, sitaki nikwambie katika swala la ufaulu, atakuja kusema hapa mwenza wangu ambaye tumeshirikiana katika kamati ya kuweza kuliratibu swala hili, kama mlimuona katika performance, atasema matokeo pia mwaka huu. Kwa hiyo watu, ile masuala ya udini tuweke pembeni, na katika haya masuala ya kutengana kila siku rais wetu nalisema hasa wa Tanzania hatutakikani tusikubali kuchanganywa, tusikubali kugawika, tusikubali vita vya udini. Leo ikifikia pahala Muislamu amsalimie Mkristo, tutafikia wapi? Mila zetu na desturi zetu wa Tanzania ni Muislamu na asiyokuwa Muislamu kusaidizana. Ndivyo tulivyolelewa na baba yetu, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Leo nyumba ya Muislamu anakaa Mkristo, nyumba ya Mkristo anakaa. Tutakapofanya hivi, Mwenyezi Mungu atatia baraka na nchi yetu itaendelea kuitwa kisiwa cha amani.
Tumalize na hili Sheikh Firdaus.
Ndio.
Umezungumza kwenye issue ya kwenye swala la kugawa juzuu. Umetoa utatoa juzuu 300 kwa ajili ya Waislamu wanafunzi ambao wanasoma hapa St.
Ndio. Ndio.
Mathayo au St. Matthew.
Ndio.
Labda unaweza ukawaeleza nini? Juzuu zitakuwa kwa muda gani, baada ya muda gani utakoweza kuzikamilisha na vitu kama hivyo.
Tunakaribisha hapa pia tunakaribisha wenye kuweza kutoa huduma za vitabu vya dini, kwa sababu hapa wameletwa walimu wa kusomesha somo la dini ADK na wanalipwa na uongozi wa shule, ambayo hii haijawa shule yoyote. Sisi tumezoea maustadhi kujitolea 100 200 200 sadaka, lakini hapa dini imepewa kipaumbele, na hii ni YBA siri. Hii ni miongoni mwa mafanikio ya hapa. Manake matokeo ya mwaka uliopita hizo division 1, hizo A, mpaka watu wanasema jamani, pale wanawatoa walimu nje za nchi bwana, pale kuna nini? Mtoto anazungumza mpaka Kichina. Tunasema ukimtanguliza Mwenyezi Mungu fahuwa hasbu katika maisha yako, katika maisha yako ili upate mafanikio, mtangulize Mungu. Sehemu anapotukuzwa Mwenyezi Mungu, anapoabdiwa Mwenyezi Mungu, Mungu anatelemsha baraka zake. Vitabu vya dini, majuzuu, Qur'ani, misafu, vitabu vya tafsir vinapokelewa hapa na wanafunzi wote wanapokelewa. Na hivi sasa 2026 hii mwezi huu wa tatu kuelekea 2026 tuko katika masomo ya form 5, pre form 5 tumeanza.
Yeah, pre-form 5 tumeanza.
Gharama zake ni rahisi sana. Karibu na nyinyi ni waombe muwe ni mabarozi kuambia watu wawalete wanafunzi. Mwanafunzi asiyefundishika anapiga chimbo, mtoto ameshindikana, aletwe hapa.
Sawa, kiongozi, tungepata maneno yetu. Shukrani sana Sheikh Firdaus kwa maneno yako mazito uliyotuambia.
Jina
Labda kiongozi unaweza kujitambulisha na tuambie uwe ni nani kwa shule ya St. Matthew hapa Kongowe.
Asante sana. Mimi naitwa Mwalimu Cleophas Masole, lakini maarufu kwa MC Pasina.
Ndio.
Ni mwalimu ambaye nilijiunga katika shule hii mwaka 2007 hadi leo. Kwa hiyo ukiangalia na takriban miaka karibia 16, 17 nikitumikia taasisi hii.
Shoko mwandamizi.
Nilikuwa kijana kabisa na mpaka sasa nafikia utu uzima nikiwa hapa. Shule hii imejengwa katika misingi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, ya kumheshimu Mwenyezi Mungu. Na katika hilo ndio maana utaona matukio kama haya ya iftar ni matukio mwendelezo kwa kuonyesha kwamba shule hii inamwabudu Mungu na inamheshimu Mungu. Na katika misingi hiyo tukiamini kwamba Mungu ndiye chanzo cha maarifa yote.
Allah.
Shule yetu ina vision, shule yetu ina mission.
Na moja ya mission ya shule yetu ni elimu, malezi na usalama.
Sasa.
Lakini moja ya vision ya shule yetu ni kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi anafanikiwa, yeyote anafanikiwa.
Sasa.
Ni shule ambayo haibagui mtoto kulingana na uwezo wake. Sisi tunaamini kwamba Mungu amegawa vipaji mbalimbali kwa kila mtoto. Kwa hiyo tunapokea mtoto mwenye uwezo wa kila aina, hatuwafukuzi watoto kulingana na uwezo wao darasani. Mkurugenzi wetu ana slogan anatuambia kwamba shule yetu lengo lake ni kumwandaa mtoto wa Kitanzania kufanikiwa. Na katika hilo yeye mwenyewe mkurugenzi amekuwa akijitoa kuwafundisha watoto elimu ya nje ya darasa, kwa umaarufu sana elimu ya maisha. Ana kipindi maalum cha kuwafundisha watoto namna ya kuwa matajiri wakiwa wadogo, namna ya kutunza fedha wakiwa wadogo. Anawafundisha namna ya kujenga bajeti wakiwa wadogo. Kwa watoto wanaojiunga katika shule yetu, si kwamba lengo lao ni kupata A2 na B2, bali ni kufanikiwa katika maisha.
Swali ambalo Mtanzania anaweza akawa anajiuliza au mzazi ambaye anatazama video hii anaweza kujiuliza, wewe umekaa hapa kwa miaka zaidi ya 15 uko hapa St. Matthew. Hapa St. Matthew kuna primary school, kuna secondary school, lakini pia kuna high school. Ada zake zikoje?
Swali zuri sana. Ada za shule hii ni ndogo sana. Ukilinganisha na taasisi nyingine, ada zetu ni ndogo sana, na kwa kweli kwa takriban miaka yote taasisi haijawahi kuongeza ada. Na ada zetu zinalipwa kwa awamu awamu. Na katika hili nataka niwaambie ndugu watazamaji mnaosikiza, Awamu 4, zinalipwa awamu 4 kidogo kidogo.
Awamu ngapi?
Na hata kama mzazi hana ada, ana uwezo wa kulipa ada, mkurugenzi ameweka utaratibu wa kuwarahisishia wazazi wenye changamoto hizo kupata mkopo nafuu kutoka kwenye mabenki mbalimbali ikiwemo Benki ya Maendeleo, kupata mkopo na riba yake ni 1% tu. Kwa hiyo unakuta mzazi anaweza kulipa kuanzia kidogo kidogo kuanzia Januari mpaka Disemba, akilipa kidogo kidogo na ili aweze kufanikisha mtoto wake kupata elimu. Kwa hiyo shule yetu ina ada ndogo, inalipwa kwa awamu 4, na kwa kweli nitoe rai kwa Watanzania kwamba taasisi ya St. Matthews ni kimbilio la kila mmoja mmoja katika nchi yetu. Na labda tuniongezee, shule yetu ina viwanja vya michezo kama mnavyoona katika nyuma yetu, kiwanja kizuri cha kisasa, timu nyingi za kuja kufanya mazoezi hapa, wakimwata Azam ile watoto wa under 17 wanakuja kufanya mazoezi hapa. Tuna basketball kiwanja kizuri, tuna volleyball, tuna netball, viwanja vyote viko hapa. Tunafundisha ufugaji wa ng'ombe hapa, ufugaji wa kuku hapa, tunafundisha watoto kulima mboga, tuna bakali ya kisasa ya ujasiriamali. Tuna bakali ya kisasa ya watoto kujifunza kuoka mikate. Kwa tunaamini kwamba mtoto akitoka hapa anaweza akajitegemea na sio tena tegemezi kwa mzazi, lakini anaweza akajitegemea na akawa msaada kuleta maendeleo chanya katika familia na katika taifa.
Anafikaje sasa mzazi hapa St. Matthew? Kwa mtu anatokea huko Mbagala, Kinondoni, anatokea Masaki, Gongo la Mboto, Temeke.
Naam. Kwa kweli kwa shule yetu inapatikana hapa Kongowe, Kipala mpakani. Kwa mtu anayetoka Dar es Salaam, labda anapanda tu gari la kuja moja kwa moja kwenda Vikindu, akifika labda pale Mbagala au akitokea Kariakoo anapanda magari ya kwenda Kisemvule. Akifika Kongowe Kipala anamwambia tu nishushe geti la kwanza St. Matthews. Na tayari ataiona shule mkabala mkono wa kushoto. Ni shule kubwa yenye magorofa, ni shule nzuri sana ataiona, na akifika ofisi ya mkuu wa shule anapokelewa vizuri na wahudumu wetu ambao kwa kweli wana ukarimu wa hali ya juu katika kuhudumia Watanzania, na taratibu nyingine zote atapewa.
Shukrani.
Asante. Labda kabla hamjamaliza, tumeshaanza programu ya kidato cha 5 kwa mwaka huu na kwa mtaala mpya wa serikali. Ada zetu kwa programu ya Preform 5 ni shilingi 320,000 tu. Mtoto anakaa hapa anapewa huduma zote anazohitaji. Na kwa kweli nitoe rai kwa Watanzania kutuletea watoto hapa kwa programu ya Form 5 kwa taasisi takriban 10 za masomo ya science, masomo ya biashara na masomo ya sanaa. Na vile vile niwaombe kutuletea watoto kwa kuanzia elimu ya awali na msingi mpaka kidato cha 5 kwa shule yetu ya sekondari St. Matthews. Karibuni sana, sisi ni elimu, malezi na usalama.
Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie. Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie, na maasi tuliyoyachuma, Ya Rabbi tughfirie. Ya Allah, tunakuomba tusamehe dhambi zetu. Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie, na maasi tuliyoyachuma sikie tu kwa wema wako. Endelea kufuatilia Firdaus TV hapa hapa katika vipindi tofauti tofauti vya kheri. Kumbuka, wakati sahihi ni wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhukum fillah Talib. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, tusaidie wakati.